E bwana, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Uncle Shamte, lakini vile vile tuko na Aristote mzee wa vikao wakiwa huko Zanzibar kwenye party ya Wasafi Bet ambayo inaitwa Full Moon Party, ambapo wako huko pamoja na timu yote ya Wasafi, machawa pamoja na watu wengine ambao ni wako karibu na Wasafi. Sasa tuko hapa na Mama Dangote akiwa na Aristote, na hapa naona walikuwa wanajiandaa kuingia kwenye boat na Aristote akawa anajaribu kumuuliza maswali mawili matatu Mama Dangote, na hapa sitakuwa peke yangu, nimejaribu kupiga story hapa na jamaa yangu mdau mmoja hivi, shabiki yangu sana, lakini vile vile ni CEO wa Safi Media. Bwana, mambo vipi kwanza?
Fresh fresh mwanangu, vipi?
Safi, tunamshukuru aliye juu bwana. Tumetoka kuwapatia story hapa bwana wana Together
Ndio.
kuhusiana na issue nzima ya Baba Levo na Gigy Money.
Yep.
Sasa nikaona pia tuje tudiscuss bwana hili swala hapa ambalo unaona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake.
Ndio.
Mama Dangote anasema yeye hazeki kwa sababu ya pesa.
Pesa sabuni ya roho, pesa sabuni ya roho, asikwambie mtu.
Wanasema Mama Dangote, Aristote anakuambia mama, kilomita hazisomi bali yani kilomita hazipandi, zinapungua kila kukicha.
Ni kweli.
Anazidi kuwa binti.
Ndio. Mama Dangote wa miaka 5 nyuma na Mama Dangote wa 2022 hii ni vitu viwili tofauti, hata kwa kumtazama tu.
Miaka 5 kama miaka 10 hivi nyuma, tuseme miaka 10,
Miaka ya 5, 10 nyuma, yani ni vitu viwili na sasa hivi ukija kumtazama.
Mama na baba jamani, wako tayari kwenye boti, ndo wanasubiria sasa hivi boti liwashwe. Aristote inaitwa weka notification. Mama Dangote yupo.
Zingatia Casablanca.
Azingatie nini?
Casablanca.
Kasa?
Casablanca.
Anko anaga maneno mengi.
For the rich people, for the rich people.
Anko anawakumbusha kujenga, jamani, nunueni viwanja. Aristote. Mama, mbona kilomita kama umezishusha? Mbona uzeeki mama? Mbona unazidi kuwa msichana? Pesa. Aristote. Sauti inatosha Aristote.
Mama anazidi kuwa binti,
Mama anazidi kuwa binti.
na sababu kubwa ni
Sababu kubwa ni pesa, kama alivyosema, sababu kubwa ni pesa. Hata ukiangalia wasanii wetu, ukiangalia picha za miaka 10 nyuma na sasa hivi akija kushika pesa anazidi kuwa kijana. Ukimwangalia Diamond wa nenda kamwambie, ukaja ukamwangalia Diamond wa sasa hivi, ni vitu viwili tofauti.
pesa.
Kwa pesa inazungumza, pesa inazungumza.
Huyu hapa anasema kwamba kuna watu watasema Mama Dangote anaringa wakati kaongea ukweli, pesa sabuni ya roho bwana.
Pesa sabuni ya roho.
Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote kiboko kasuka, komesha mama komesha. Anasema kwani Mama Dangote eti hana chupi ya kwenye boti mpaka avae dela. Watu wanataka mtu mzima ajiachie ovyo bwana,
Hapana, mtu mzima hapo. Isitoshe pale unaweza kuwa na wanasema wananili wenga wako pale, mama mkwe huyo ni mama mkwe wa watu wengi pale, mtoto wake yuko pale. Sasa hawezi kujiachia kama wengine, kama anavyojiachia Esma, kama alivyojiachia Gigy Money, hawezi kujiachia kiasi hicho.
wakati yeye ni mtu mzima.
Hata kunifuatilia kwenye baadhi ya clips za video, unaona kabisa hata kukaa kwake ni kwa kiutu uzima, utu uzima.
Kweli maadili hapo.
Maadili hapo.
Huyu anasema kwamba ni neema ya Mwenyezi Mungu kufikia hii age yake. Queen Elizabeth, tuendelee kuwaombea wote waliotangulia mbele za haki wapate pumziko la milele. Huyu hapa anasema bwana, kufikia hata age ambayo yuko Mama Dangote ni bahati kweli kweli kwa dunia sasa hivi bwana.
Eji imeenda Mama Dangote, ukiangalia umri Unakuwa na mtoto, unakuwa na kijana kama Diamond. Diamond naye umri umeenda, yeye umri umeenda. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na niliyesema Mama Dangote ana miaka kama 50 na kitu eh.
50 na kitu huyo sasa hivi.
Huyu hapa anasema kwamba na hivi ndivyo watu wengi sana wamepunguza uzito. Okay, kumbe tangazo. Kwa sasa kwamba anasema Aristote wacha unafiki. Kuna kijana wa miaka 80 na ushenzi, lakini bado uso wake una nuru, sembuse Mama Dangote. Huyu hapa anasema bwana, kwa sababu Aristote ndo anasema Mama Dangote ananili kilomita hazisomi. Kwa hiyo hapa anasema mbona kuna watu wana miaka 80 lakini kilomita bado ziko vizuri.
Fuatilia ni kwa sababu gani? Kunakuwa na sababu. Kunakuwa na sababu. Mtu huwezi kuwa na miaka 80 alafu kilomita unasema hazisomi. Kutakuwa na sababu. Waweza kuwa yani lazima pesa sabuni ya roho iwepo pale. Yani hiyo ni moja ya sababu kubwa sana.
Huyu hapa anasemaje? Ujue umetenda dhambi Aristote kumwambia bi mkubwa hazeki. Ona sasa naye kajaa maskini wa Mungu, huku mashavu yake anachuma kunde kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba ni kweli amerudi utotoni, hebu angalia picha zake za zamani na za sasa hivi jamani. Kwa sasa kwamba kipya ni kipi? Kutoka kwenye weusi na kuwa mweupe, au kutoka kwenye kukonda na kunenepa? Ila kama ni uzee, mbona uko pale pale? Kama pesa ingerudisha utoto, Malkia Elizabeth angekuwa kama Tanasha Donna Oketch sasa hivi. Labda aende Uturuki akanyoshe ngozi kwa pesa zake alizonazo, ila kwa sasa ni mzee kama tulivyo wazee wengine. Kwa sasa kwamba wacha wivu, hebu msifie mama wa mwenzio bwana, ama mrudishe mamako utotoni, ama anenepe, na acha uongo, Mama Dangote hajikrim. Mwingine akaja akasema nani kasema Mama Dangote kajichubua? Hebu peleka ushamba wako huko, haujui maana ya kunawiri na kujichubua. Rudi mjini ujifunze, rudi mjini ujifunze basi kabla hujakurupuka. Kwa sababu kwamba eti umrudishe mama yako. Mamangu nani anamjua? Na kwanza amejipumzikia zake kabrini huko. Pole kwa maumivu, nimecomment mimi ninavyojisikia. Kama unataka kumsifia msifie wewe, haujazuiwa babu we. Sio lazima tufanane mawazo. Yakaja akasema punguza wivu basi. Kwa sababu kwamba kweli ni mzee na uzee sio tusi. Wewe tu na mijuba yako. Pole kizee mwenzangu. Mwingine akaja akasema kwamba kuzeeka kwa vile miaka inaenda, amezeeka tuseme labda hachakai, lakini umri ukiongezeka ndo kuzeeka kwenyewe huko. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.